Tokea mechi ya Marumo Gallants mpaka leo peshapita kama siku tatu. Nikizani kitu kikubwa chenye kiko kuelekea mchezo wa kesho ni first recovery juu ya mechi yenye tumecheza Jumatano na recovery juu ya safari ya kutoka South Africa na safari ya kuja huku, lakini kiakili tunaamini kama tuko vizuri na tumejiandaa vizuri, na pia ni kombe yenye tunaheshimu mpinzani mwenye tutacheza naye, ameonyesha kiwango kizuri kwenye hii season, lakini ni kikombe chenye tutatia nguvu zetu zote kwa kusema kesho tuhakikishe tunavuka kwenye fainali. Kama tutaingia na wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo, kitu chenyewe tuna uhakika tu kwa hii dakika ni Djigui Diarra na Khalid Aucho wenyewe watatumika kwenye mechi ya kesho. Umoja kutokana na sababu za yenye ziko nje ya uwezo wetu, wengine kutokana na majeraha yenye amepata mechi ya Marumo Gallants na ikatubidi agombolewe wakati wa mechi inaendelea, lakini wengine wote wako vizuri na tunaamini after mazoezi ya leo tutakuwa na clear idea ya nani atatumika kesho.
Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mchezo huu. Japo hatujapata muda vizuri wa kufanya mazoezi, lakini sisi kama wachezaji mentali yetu iko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana, na tunafahamu mchezo wa kesho hautakuwa rahisi ukizingatia ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo ni mchezo wa mechi moja. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kesho ni mechi ngumu ukizingatia Singida ni moja ya timu ambazo zina perform vizuri hasa katika uwanja wa nyumbani, lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri kiakili kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata kufuzu kuelekea katika hatua ya fainali.
Now I think first of all, I have to, from my position here, I want to congratulate the Young Africans with qualifying for the final of the CAF Confederation Cup. I mean, that is not a small thing. And at the moment, yeah, you can rank them as one of the best teams in East Africa. And that is what the way we have to propose them, and that is the way we have to meet them. We have prepared very well this week. Hopefully, one that is always in football, most of them they can talk. If you are an analyst, you talk always after all, and you see all the mistakes. But I hope in one way that we are happy, of course, that we have reached the final, that we have one option finished already, that we are fourth in the Premier League. I think that was all a very good result for our team. Now we are in the semi-final of the cup. And yeah, then you want to go to the cup, to the final, and it will be a very tough match for us, but we hope also to make it a very tough match for Yanga, because in football, that is what I say always, and that is I tell my players, in football is everything possible and nothing impossible. We need, of course, a very good day, and Yanga maybe in a less day than normal. And then there are possibilities that you can win, but important is that you believe. If you believe that you can win, then for 50% you can get a result. But if you don't believe that you can win, then it's better you sell all your boots and you stop with football, because you have reached the final and then you want more.
Tumejipanga, tumetrain. Yanga ndiyo timu ambayo iko vizuri kwenye ligi hapa, ni timu ambayo iko vizuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri na mazoezi, tumetrain vizuri kama vile kocha amesema, ametupa mazoezi muhimu mzuri, kama vile tunajiandaa kwa kila game ambayo tunaenda kucheza, tuna vile tunajiandaa, so tunawaamini mazoezi ambayo umetupa makochi wetu, tunajua tuko vizuri.